Habari wadau wa BrainMaster Tanzania, tumewaleteeni mfumo mzuri wa Continuous Assessment Result. Mfumo huu utakuwa unaandaa matokeo ya mwezi, midterm, terminal na annual kwa mfumo tofauti ambao utakuwa unahusisha mzunguko au mjumuiko wa maksi kuanzia mtihani wa Januari mpaka mtihani wa mwezi wa 12. Kwa kutakuwa na uhusiano wa alama kutoka mwezi mmoja kwenda mwezi mwingine. Ili mwanafunzi wa kwanza katika midterm ni yule aliyefanya vizuri katika miezi yote mitatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili na mwezi wa tatu. Kwa hiyo kwenye huu mfumo utakuwa na sehemu ya kujisajili, jina la shule, jina la mwalimu mkuu na jina la mwalimu wa darasa. Hii sehemu utakuwa unaweza kuandika kwamba labda A yako inaanzia ngapi, labda A yako inaanzia 41 mpaka 80 au A yako inaanzia 81 mpaka 100. Na hii sehemu utakuwa unaweza kuweka overall marks result, yani mfano A inaanzia ngapi kwa ujumla, utakuwa unaandika hapa. Hii sehemu utaandika masomo kwa kirefu na hii sehemu utaandika masomo kwa kifupi. Hapa chini utapata nafasi ya kuchagua jinsi, utaweka M au F. Alafu hii sehemu utakuwa unabonyeza kwa ajili ya continue kwenda kuandika au kuweka alama za watoto. Kwa hapo utakuwa unaingiza alama za watoto au wanafunzi wako waliopo darasa husika, ambao darasa hilo umeshalichagua kule awali. Kwa hiyo ukishaweka alama hapa zote za wanafunzi wako, utapata nafasi ya wewe kuchagua sasa unataka uone matokeo gani. Kwa kuwa unaenda kila mwezi, utakuwa unaandika mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ikifika mwezi wa tatu ndipo na mtihani wa midterm. Kwa ile midterm sisi tumeiondoa kama midterm, utakuwa ni mtihani wa mwezi wa tatu au monthly test, ambapo mwanafunzi atakayepata vizuri mtihani wa monthly test au mtihani wa midterm wa mwezi wa tatu na atajumuishwa na alama za mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ndio atakuwa mwanafunzi wa kwanza. Kwa hiyo hapo utapata nafasi ya kupata matokeo ya monthly test zako zote. Kulikuwa unachagua hapa sehemu unabonyeza, labda unataka matokeo mwezi wa pili, una click matokeo yako kwenye screen kama unavyoona yatakuwa yanabadilika. Kwa hiyo utakuwa unachagua matokeo ya mwezi unayoyataka kupitia hapa. Kwa hapa utapata matokeo ya miezi yako yote. Baada ya hapo sasa, hii sehemu utachagua uone matokeo ya midterm. Kwa uta click utakuta matokeo ya midterm. Matokeo ya midterm ni yale ambayo mwanafunzi amefanya vizuri kwa miezi yote mitatu, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Kwa hiyo Sara Salehe amekuwa wa kwanza kwa sababu amefanya vizuri katika miezi yote mitatu. Kwa hiyo ni continuous assessment. Kwa hiyo utakuja utaprint matokeo yako ya mwezi ya midterm. Kwa hiyo utarudi utachagua basi nataka nione matokeo labda ya terminal. Utabonyeza hapo utakuta matokeo ya terminal yako yote. Terminal tunaunganisha matokeo ya mwezi wa pili, mwezi Aprili na mwezi Mei. Hapo utapata matokeo ya terminal. Kwa Aprili, Mei, alafu sehemu ya total tutakucompile na total ya marks iliyopata midterm au midterm ya kwanza. Kwa utacompile utapata mwanafunzi wa kwanza. Kwa mwanafunzi wa kwanza aliyefanya vizuri midterm, kwenye terminal tutamuunganishia alama za miezi miwili ili kupata mwanafunzi aliyepata alama moja za juu. Kwa baada hapo utarudi utachagua sasa, nataka labda huu mwezi wa tisa, nitakuwa terminal namba 2 au midterm namba 2. Kwa utabonyeza hapo utakuta matokeo ya midterm 2. Midterm 2 katika sehemu hii utaweza kuprinti matokeo ya wanafunzi aliyefanya vizuri mwezi Julai, mwezi Agasti na mwezi Septemba, ambapo kwenye jumla tutaunganisha na matokeo ya terminal ili kumpata mwanafunzi wa kwanza katika darasa husika. Kwa mwanafunzi wa kwanza katika midterm 2 aliyefanya vizuri kuanzia Januari mpaka mwezi wa tisa, ndio nampata huyu mwanafunzi wa kwanza wa midterm 2, ni yule aliyefanya vizuri kuanzia Januari mpaka mwezi wa tisa. Kwa utapata matokeo yake yote ya shule nzima kwa darasa husika. Uta go back sehemu ya hapa sasa, nataka kuona matokeo ya annual ya kufungia shule sasa ya mwaka, matokeo ya mwisho wa mwaka. Uta click, Utapelekwa kwenye sehemu ya annual. Sehemu ya annual kama unavyoona hapo kwenye screen yako, mwanafunzi aliyefanya vizuri annual ni yule aliyefanya vizuri kuanzia Januari mpaka Novemba. Kwa hiyo utakuta matokeo ya mwezi Oktoba, mwezi Novemba na matokeo ambayo yatacompile ya midterm 2 kwamba alifanya vizuri kuanzia Januari mpaka Novemba. Kama hapo katikati aliumba akufanya vizuri, mwingine akatokea akafanya vizuri, kwamba yule hatakuwa wa kwanza katika huyu atakuwa wa kwanza katika annual. Kwamba mwanafunzi wa annual ni yule aliyefanya vizuri mwaka mzima. Hatumpimi mwanafunzi aliyefanya vizuri kwa mtihani mmoja. Kwa baada ya hapo unapata matokeo yako kwa namna hiyo. Ukitaka matokeo ya kila mwezi, kuna sehemu ya monthly test, unapata matokeo yako ya miezi yote 12. Kwa utakuwa na print tu, unachagua ba mwezi gani una matokeo yao. Option hiyo inakuletea matokeo ya miezi yote. Kwa hiyo karibuni sana katika mfumo wetu wa continuous assessment. Ni mfumo mzuri, ni mfumo rahisi, kila mtu anaweza akautumia. So you are most welcome.